Nimeanza sasa ziara ya mikoa upande wa Tanzania bara baada ya kuteuliwa kuwa makamu wa rais wa nchi yetu na dhamana ya muungano iko kwangu, niliamua kuanzia Zanzibar. Lakini nilipofika wakati wa kuanza ziara ya mikoa, nilimwomba Mheshimiwa Rais kwamba nianzie nyumbani, na yeye alibariki safari ile. Ninamshukuru sana, na alinituma ujumbe, nadhani ni vema nisome tu alichoniambia. Alisema hivi: wasalimie sana ndugu zangu, waambie tupo pamoja nao, changamoto zilizopo tutazifanyia kazi kwa pamoja ili tuwe na taifa lenye ustawi wa jamii. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Haya, anawapenda sana. Nikamwambie nini? Mnampenda? Mnataka aje? Haya basi, ndugu zangu, nataka kuwashukuru sana sana. Kabla sijaendelea, nataka kuwashukuru kwa kudumisha amani katika taifa letu na katika mkoa wetu na katika wilaya yetu ya Kasulu. Hili ni jambo muhimu sana, tuendelee kulitunza, na kila tunapoona wageni hatuwaelewi elewi, tuzingatie taratibu za kuwatolea taarifa katika vyombo vyetu ili tuendelee kukaa salama. Na sisi wenyewe kama kuna watu ambao wanaenda kinyume cha maadili yetu ya Kitanzania, kadhalika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viendelee kufanya kazi yake vizuri. Lakini niwashukuru sana viongozi wetu wa dini. Asanteni sana, mnaliombea taifa, muendelee kuliombea taifa, muendelee kumwombea rais wetu na sisi wasaidizi wake, ili tufanye kazi ya wananchi hawa wa Kasulu na Watanzania kwa ujumla. Tuhangaike na kero za wananchi. Kasulu oye! Kasulu oye! Lakini msichoke pia viongozi wetu wa dini, muendelee kusisitiza maadili ya jamii, na waombeni sana. Lakini kubwa zaidi, ninawaomba sana, taifa letu hivi sasa wimbi la tatu la korona limeingia na lipo katika mkoa wetu. Kwa hiyo niwaombe sana muendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na muwahimize watu wote kuomba kwa Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hili. Wiki ya kwanza tu ya mwezi huu katika mkoa wetu tulikuwa na wagonjwa 18, na tuko kati ya mikoa ambayo ina wagonjwa wengi. Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu wa Kasulu kuchukua tahadhari ambazo tumeelekezwa na viongozi wetu wa afya na viongozi mlioko hapa katika ngazi mbalimbali, msichoke kulisisitiza hili kwa wananchi wetu. Taratibu tunazifahamu, kunawa kwa sabuni na maji mara nyingi inavyowezekana katika siku. Lakini pia tuanze kuzingatia kuweka umbali kati ya mtu na mtu sehemu mbalimbali. Maji ya kunawa tuyaone kwenye masoko, kwenye maduka, kwenye mashule yetu na sehemu mbalimbali ambazo tunakutana. Tumeelewana ndugu zangu wa Kasulu? Kasulu oye! Kasulu oye! Kwa hiyo kwa kweli nimekuja kuwasalimia. Ndio kazi ya kwanza niliona siwezi kuendelea kufanya kazi sijarudi nyumbani ili muendelee kunibariki na kuniombea nikafanye kazi yenu, maana najua nina dhamana kubwa. Nikifanya vibaya watu wa Kasulu mtanielewa. Haya basi, muendelee kuniombea Na mimi nawaahidi utumishi uliotukuka, na Mungu anisaidie. Sababu ya pili, nimekuja kusukuma maendeleo ya mkoa wetu. Ni jambo kubwa lililonileta. Kwa hiyo tulianzia wilaya ya Uvinza, na Uvinza pale, pamoja na kuwasalimia wananchi, tuliweka jiwe la msingi kwenye mradi wetu mkubwa sana, na ni mradi wa kuunganisha mkoa wetu wa Kigoma kwenye gridi ya taifa ya umeme kwa njia inayotokea Tabora. Tunafahamu hivi sasa umeme ni wa shida, hata pale ambapo upo kama hapa mjini hautoshi. Vipo vijiji vyetu vingine havijapata kabisa umeme, viko vingine vimepata umeme, lakini wananchi kwenye nyumba moja moja hakuna umeme. Lakini pia kwenye taasisi zetu muhimu, hospitali, mashule, vyuo, taasisi zetu za dini bado. Kwa hiyo nimekuja kusukuma hili, na hii hatua tuliyofanya juzi, tunatarajia kwamba kuanzia mwezi wa 10, si ndio Byabato? Kuanzia mwezi wa 10 umeme wa gridi ya taifa utafika pale Kidahwe. Kwa hiyo umeme wa gridi ukiingia, maana yake ni kwamba tutaanza sasa na sisi kupata umeme wa kutosha. Hata jenereta zikinyamaza, na sisi tutatumia umeme wa sehemu nyingine kama ni Kidatu na kadhalika. Kasulu oye! Kigoma oye! Na nimefuatana hapa na naibu waziri wa nishati, nitampa nafasi awaeleze vizuri zaidi jitihada za serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan katika kutimiza ahadi zake tulizowaahidi wakati tunaomba kura mwezi Oktoba mwaka jana. Lakini la pili, nilipotoka wilaya ya Uvinza, kabla sijatoka pale tulikwenda kufungua sasa hospitali ya wilaya yetu mpya ya Uvinza. Walikuwa wanahangaika kweli akina mama. Kwa hiyo ndani ya kipindi kifupi sana cha mwezi mmoja, hospitali ile ilihudumia zaidi ya wagonjwa 2000. Wao walikuwa wanaendelea kuhangaika. Tunamshukuru Mungu, ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wa Uvinza imetimia, kuboresha huduma zao za afya. Na ninamuona hapa mbunge wa Kigoma Kusini Mheshimiwa Bidyanguze yuko hapa. Tulipoingia, kabla ya kuingia Kigoma mjini kama mlivyofanya hapa Kasulu, tulilakiwa na wananchi wengi sana njiani. Tunawashukuru sana sana. Yaani mimi mtoto wa mkoa huu, saa nyingine unatamani kudondosha machozi jinsi ambavyo watu wanatupenda, wana matumaini makubwa. Asanteni sana. Kazuramimba kwa mfano pale ilishindikana. Kwa hiyo tulilazimika kufika Kigoma mjini usiku. Kigoma mjini pale kila tulikopita ilikuwa ni usiku, lakini watu walijaa sana barabarani. Mwenyezi Mungu awabariki wananchi wote wa mkoa wa Kigoma kwa upendo huo mkubwa mnaotuonyesha sisi watumishi wenu. Jana pale Kigoma mjini nilifungua jengo zuri la idara ya takwimu kwa Kiha National Bureau of Statistics, si ndio mnaita? Na ni jengo zuri katika Tanzania yetu, hilo ni jengo la tatu kwa uzuri. Kwa hiyo tumekuja pia kufanya maandalizi ya sensa ambayo itafanyika mwaka kesho, na huwa kama tunavyofahamu inafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo ninawaombeni sana watakapokuja kwetu hapa Kasulu, kwanza katika maandalizi, idara yetu ya takwimu muwapatie ushirikiano wa kutosha.
Bila kujua idadi ya watu, watoto, kina mama, wanaume, watu wenye ulemavu, inakuwa ni vigumu sana kupanga maendeleo. Kwa hiyo muwapatie ushirikiano na hatimaye mwakani mfanye hivyo hivyo wakati wa sensa yenyewe. Kila mtu ajitokeze pale atakapolala tarehe iliyopangwa aweze kuhesabiwa. Kasulu oye! Kasulu oye! Hii baada ya pale tulizungumza na wananchi na niliwataka mawaziri, naibu mawaziri ambao nimefuatana nao wawaeleze wananchi wa Kigoma tunaposema kazi iendelee maana yake ni nini, na nitakapowachomoa hapa mtawasikia. Sasa nisiondoe utamu, naomba hayo nisiyaseme mimi, tawapa walau dakika tatu tatu. Lakini tulizungumza kwa kirefu sana pale mkoani na wananchi wa manispaa yetu ya Kigoma Ujiji. Tulipotoka pale tuliendelea kwenda wilaya ya Buhigwe, wilaya yenu jirani ambayo ni mtoto wa wilaya hii. Kasulu oye! Kasulu oye! Basi napo tulipata fursa ya kukagua ujenzi wa mradi wa maji Mnanila pale. Wale wanaotoka upande ule wanafahamu shida kubwa ya maji iliyoko pale. Wanawaambia watu wakati nikiomba dhamana ya kuwa mbunge wao jimbo la Buhigwe, walinitoa machozi kwa sababu waliniambia wazee, tuhangaike na maji ya wananchi wa Mnanila na vijiji vingine. Kwa hiyo walao Mnanila pale wameanza kupata maji awamu ya kwanza, na vijiji vingine pia vitapatiwa maji katika awamu tatu. Mpaka kufikia mwakani mwezi Oktoba ule mradi utakuwa umekamilika. Kwa hiyo tuliongea pia na wananchi, nikahamia Muyama tukazungumza na wananchi. Ilikuwa ni jioni, kagiza kanaanza. Nilikwenda kukagua mradi wa ujenzi wa soko la kimataifa pale Muyama. Mnafahamu toka zamani, hata mimi nikiwa nazaliwa lile soko lilikuwepo, wanatoka watu nchi jirani, wanatoka vijiji mbalimbali kuzunguka pale. Kwa hiyo tumeanza, walikuwa wanauza bidhaa zao juani siku kama ya leo. Kwa hiyo tunajenga soko pale, liko katika hatua za awali, naamini tutalikamilisha kama ilivyopangwa. Kasulu oye! Kwa hiyo nimekuja kwa kweli kusukuma jitihada za maendeleo katika mkoa wetu, na kubwa, ajenda yangu ya kwanza kama nilivyosema ilikuwa ni kuwasalimia, lakini la pili, ajenda yangu ni kutumia nguvu ya ofisi yangu kuufungua mkoa wa Kigoma. Jitihada nzuri zinafanyika, lakini nilidhani kwamba tuweke nguvu kwanza kwenye barabara zetu ili na sisi wananchi wa mkoa huu wakafanye biashara wakiteleza kwenye lami kupitia mkoa wa Tabora kwenda mpaka Dar es Salaam, lakini pia kutokea pale Uvinza kwenda Katavi mpaka huko Mbeya wakafanye biashara Malawi na Zambia. Lakini pia barabara yetu hii kutoka Mnanila pale Manyovu ambayo itapita hapa na kuelekea Kibondo, twende tuunge sasa mpaka Kakonko, ili kama unataka kwenda kufanya biashara Mwanza, kwenda Uganda, nao uweze kuteleza bila adha ya vumbi hii. Lakini kuna barabara nyingine nyingi. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi ninaye hapa, atayaeleza kwa ufasaha. Zipo pia barabara za vijijini, yako masuala ya afya ambayo nayo ni muhimu sana kwa wananchi wetu. Kwa hiyo niliona nije kusukuma yote haya, upande wa elimu, upande wa maji ambayo ni adha kubwa. Sijasahau kilio cha wanakasulu kwamba wanakunywa maji yenye tope.
Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo nilidhani mwanzo kabisa na mimi niongeze sauti yangu kuharakisha utekelezaji wa haya mahitaji ya msingi kabisa ya wananchi wa Kasulu. Kasulu oye! Kasulu oye! Sasa kabla sijawapa nafasi mawaziri na naibu mawaziri, nataka niwapongeze sana wana Kasulu na halmashauri ya mji wa Kasulu kwa kufanikiwa kujenga jengo hili zuri sana, tena kwa hela zenu. Mungu awabariki sana. Safi kabisa. Sasa hii ndiyo inayotakiwa tunapojenga Kasulu mpya, hela za wananchi hawa tunapowatoza zifanye mambo ya maendeleo kama haya, ili halmashauri inapowatumikia waje walau mahali pazuri. Kwa hiyo hongereni sana. Niwaahidi tu kwamba hizo changamoto chache mlizoniambia, basi upande wa serikali kuu tuko pamoja na nyinyi ili twende pamoja kuhakikisha kwamba jengo hili zuri linaweza pia kutumiwa na vizazi vijavyo. Hongereni sana sana. Ni kati ya miradi ambayo tunaposema masuala ya utawala ni muhimu yakatiliwa mkazo, maana hapa ndio wananchi wetu wanapata huduma, basi inabidi wapate huduma mahali pazuri na salama. Kwa kweli hongereni sana kurugenzi na timu yako yote, lakini pia Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kuisimamia serikali yenu. Kwa kweli Kasulu mjipongeze. Sio Kasulu ya zamani hii. Safi sana. Sasa takuwa na mambo mengine machache sana ya kusema mwishoni, machache sana, lakini niwaombe kwanza waheshimiwa mawaziri, na nianze na dada yangu ninayempenda, waziri wetu wa elimu, mtoto wa Kasulu, ili una dakika 3 uambie wananchi hawa na mimi nakusikiliza kwa makini.
Asante. Ongelea papa.
Karibu sana.